Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Katika Amka na BBC asubuhi hii,
Well, the vaccine means everything to me. I mean, to my mind, it's the only way of getting back to a bit of normal life. This virus is terrible, isn't it?
watu wenye umri zaidi ya miaka 70 na wale walioorodheshwa kuwa katika hali mbaya ya kiafya nchini Uingereza wanatarajiwa kuanza kupatiwa chanjo dhidi ya virusi vya korona wiki hii, huku baadhi yao wakielezea kufurahishwa na hatua hiyo. Serikali ya Rwanda imeamua kufunga shule zote mjini Kigali kutokana na ongezeko jipya la maambukizi ya virusi vya korona katika mji huo. Na zaidi ya watoto 100,000 waliokimbia mapigano katika jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu.
Watoto wamekuwa wengi sana ambaye wametembea barabarani kuomba pesa. Mimi ni mkimbizi, mimi niko ya mashangao sana, tangu watoto wa miaka 3, 4 wametembea barabarani.
Katika gumzo hii leo tunauliza ni kwa nini katika chaguzi nyingi Afrika upande wa upinzani ama wanaoshindwa ni lazima wapinge matokeo na kulalamikia mwenendo mzima wa kampeni, na je, nini kifanyike? Naam, na kwanza ni habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Mubali. Madaktari nchini Sudan wamesema zaidi ya watu 80 wameuawa na wengine wengi wamejeruhiwa katika siku mbili za mapigano kati ya makabila hasimu katika mkoa wa Darfur, mji wa El Geneina. Kambi ya karibu ya wakimbizi pia ilishambuliwa wakati wa ghasia mbaya zaidi kushuhudiwa tangu makubaliano ya amani yalipotiwa saini mwezi Oktoba mwaka jana. Walinda amani wa kimataifa wameanza kujiondoa kwa muda kutoka Darfur mapema mwezi huu. Mkurugenzi wa Justice Africa, shirika linalopigania demokrasia lenye makao yake makuu mjini Khartoum, Tafiz Mohamed ameambia BBC kuwa ghasia hizo zinaonyesha jinsi hali ilivyokuwa mbaya katika eneo hilo.
Akiwa njiani kurudi Urusi ambapo nusra auawe kwa kupewa
I think the government authority need to be stamped there in Darfur. I think they have to mobilize
Amesema nadhani mamlaka ya serikali inahitaji kuwa na nguvu Darfur. Wanapaswa kuweka vikosi ambavyo havitaegemea upande wowote wa mzozo huo na kuhakikisha kuna sheria na utulivu eneo hilo. Jambo lingine ni kupata uaminifu kati ya jamii tofauti.
also on the social peace. That is the only way so people can live together. There is no trust, and we need actually enforce law and order.
Na taifa la Marekani pamoja na viongozi wa Ulaya wametaka kuachiliwa kwa mwanaharakati wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny ambaye amezuiliwa mjini Moscow. David Nkya na taarifa kamili.
Akiwa njiani kurudi Urusi ambapo nusra auawe kwa kupewa sumu mwaka jana, Navalny alikamatwa mara moja kwa kukiuka masharti ya msamaha. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema mamlaka ya Urusi inajaribu kuwanyamazisha wakosoaji wao. Hata hivyo, Urusi imekataa kuhusika na kupewa sumu kwa kiongozi huyo. Ufaransa, Italia na rais wa Baraza la Ulaya pia wametaka Alexei Navalny kuachiliwa mara moja.
Namna hatimaye ni kwamba serikali ya Brazil imesema mpango wa chanjo nchini humo utaanza Jumatano kufuatia kuidhinishwa kwa chanjo mbili za virusi vya korona. Wasimamizi wa wizara za afya nchini humo wameidhinisha utumizi wa dharura wa chanjo ya Oxford AstraZeneca pamoja na Sinovac kutoka China. Dozi milioni 8 zitapatikana wiki hii. Rais Jair Bolsonaro amekuwa akishutumiwa kwa kuchelewesha kuanza kwa chanjo licha ya idadi ya maambukizi na vifo kuongezeka kwa kasi katika miezi miwili iliyopita. Hii ni BBC.
Shukran. Habari za dunia zimesomwa kwako na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Lakini pia tunasikika kupitia Radio Free Africa, Radio Kwizera na Radio 5 nchini Tanzania, na Uganda tunasikika kupitia Radio Karamoja. Hii leo upo nami Leonard Mubali. Watu wenye umri zaidi ya miaka 70 pamoja na wale walioorodheshwa kuwa katika hatari mbaya kiafya nchini Uingereza wataanza kupokea chanjo ya kupambana na virusi vya korona wiki hii. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kuwa hatua hiyo ni muhimu katika mpango wa chanjo ya taifa hilo. Pia kuanzia leo siku ya Jumatatu, Uingereza inafunga barabara zake za kusafiri ili kujilinda dhidi ya aina mpya ambazo bado hazijajulikana za COVID-19. Zaidi na Esther Luambano.
Upanuzi wa mpango wa chanjo kwa vikundi vyenye vipaumbele vya tatu na vya nne vimekuja baada ya idadi ya watu kupokea dozi ya kwanza kuongezeka hadi milioni 3.8 kote Uingereza, ikiwa ni zaidi ya waliopimwa na kukutwa na maambukizi tangu janga hilo lilipoanza. Lakini idara ya afya na huduma kwa jamii imesema watu katika vikundi viwili, yaani wakazi wa nyumba za matunzo, wale walio na umri wa miaka 80 na zaidi na wahudumu wa huduma ya afya, bado wanapaswa kupewa kipaumbele kwa chanjo hiyo. Watu wengine 298,087 walipokea chanjo ya kwanza siku ya Jumamosi, huku waziri wa afya Matt Hancock akisema nusu ya wale wote wenye umri wa miaka 80 na zaidi walikuwa wamepata angalau dozi moja ya chanjo hadi sasa. Mzee huyu kwa jina la Scott Powell ni mmoja wa wanufaika. Anasema chanjo hii italeta afueni kwake.
Well, the vaccine means everything to me. I mean, to my mind, it's the only way of getting back to normal life.
Chanjo hii ina maana kubwa sana kwangu. Ni namna nzuri ya kuweza kunifanya niishi zaidi. Korona bila shaka imeondoa uhai wa watu wengi.
This virus is terrible. Well, the vaccine means everything to me.
Sio rahisi kupuuzia chanjo hii hata kidogo.
I mean, to my mind, it's the only way of getting back to a normal life.
Virusi hivi kwa kweli vinatisha.
This virus is terrible, isn't it?
Hata hivyo, Hancock ameongeza kwa kusema kwamba hatua hii inamaanisha kwamba huenda sasa Uingereza imeanza kujikomboa kutokana na virusi hivyo ambavyo vimesababisha vifo pamoja na kuporomoka kwa uchumi wa dunia. Kwa nia ya kufikia lengo la serikali la kutoa chanjo kwa watu wote milioni 15 katika vikundi vinne vyenye vipaumbele ifikapo tarehe 15 Februari, vituo 10 vipya vya chanjo vinafunguliwa nchini Uingereza kuanzia Jumatatu. Nchi nyingine kadhaa barani Ulaya zimepanga kuanza kutoa chanjo zao mwishoni mwa mwezi huu ili kupunguza kasi ya maambukizi katika nchi zao.
Naam, ni taarifa yake Esther Luambano na chanjo huko nchini Uingereza. Kwingineko ni kwamba serikali ya Rwanda imeamua kufunga shule zote za mjini Kigali kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona katika mji huo. Hatua ya Wizara ya Elimu ya kufunga shule imekuja huku kukiwa na ripoti ya watu 22 kufa kutokana na COVID-19 ndani ya kipindi cha siku 7 zilizopita na kuifanya idadi ya waliokufa hadi sasa kuwa 142. Wiki mbili zilizopita taifa hilo lilipiga marufuku usafiri kati ya wilaya na mji mkuu Kigali. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametutumia taarifa ifuatayo.
Waziri wa Elimu Valentine Uwamariya ametangaza uamuzi wa kufunga shule zote za mjini Kigali kupitia televisheni ya taifa, akisema ni uamuzi unaotokana na ongezeko la maambukizi ya COVID-19.
Imibare y'abandura
Ni wazi kwamba idadi ya wanaoambukizwa COVID-19 inapanda kwa kasi ya ajabu mjini Kigali. Idadi ya wanaokufa pia inapanda. Baada ya kushauriana na Wizara ya Afya, tumeamua kufunga shule zote za mjini Kigali kuanzia chekechea, shule za msingi hadi sekondari. Hatua hii inazihusu pia shule zenye programu ya kimataifa. Uamuzi utadumu kwa kipindi cha majuma mawili, kisha tutatathmini hali itakavyokuwa na kuamua vinginevyo.
kongera gufungura.
Uamuzi huu umekuja wakati ambapo wanafunzi wa shule za chekechea na shule za msingi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha tatu walikuwa warudi shuleni leo kwa mara ya kwanza tangu katikati mwa mwezi wa tatu mwaka jana shule zilipofungwa. Waziri hakusema ikiwa kuna wanafunzi ambao pengine waliambukizwa kama chanzo cha kufunga shule za mjini Kigali, ila amesema hali ya maambukizi ni ya kutisha. Pamoja na hayo, serikali imetangaza kuwa wagonjwa wa COVID-19 watakuwa wakitibiwa katika hospitali na zahanati za serikali kwa kutumia bima zao za matibabu, kama alivyoeleza Dr. Corneille Ntihabose, afisa katika Wizara ya Afya.
Hii ni kutokana na kwamba wagonjwa wamekuwa wengi. Unavyojua, mwanzo walikuwa wanatibiwa katika vituo maalumu, haswa wagonjwa mahututi, lakini kutokana na ongezeko kubwa ilibidi wagonjwa wasioonyesha dalili waanze kutibiwa nyumbani, na pia tukalazimika kuwapokea wagonjwa wengine katika hospitali na zahanati za serikali. Hii ndiyo maana tuliona ni heri wagonjwa watumie bima zao za matibabu.
Haya yanajiri wakati bado nchi nzima inatekeleza marufuku ya siku 15 ya usafiri wa umma kati ya wilaya na mji mkuu Kigali, ambapo pia biashara zote kote nchini husitishwa saa 12 jioni. Rwanda imerekodi vifo vya watu 22 katika kipindi cha siku 7 zilizopita na kuifanya idadi ya waliokufa hadi kufikia sasa kuwa 142. Watu zaidi ya 3,500 bado wanatibiwa COVID-19 wakiwa ni miongoni mwa watu zaidi ya 11,000 ambao waliambukizwa virusi vya korona hapa nchini Rwanda.
Taarifa yake Yves Bucyana. Zaidi ya watoto 100,000 katika jimbo la Ituri mashariki mwa taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanahitaji msaada wa dharura. Ripoti kuhusiana na watoto hao imechapishwa na shirika moja la kutetea haki za watoto jimboni humo baada ya kutembelea zaidi ya kambi 100 zilizopokea wahamiaji wa ndani wanaoikimbia vita ya kikabila katika maeneo yao. Viongozi wa shirika hilo waliotoa angalizo hilo wanasema ikiwa hakutakuwa na msaada wowote, kuna hatari ya maisha ya watoto kuwa mabaya zaidi. Jimbo la Ituri ni moja ya majimbo ya mashariki mwa Kongo ambayo yamekuwa yakikabiliwa na vita vya mara kwa mara, huku watoto wengi wakikimbia bila wazazi. Mwandishi wa BBC Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa na maelezo zaidi.
Ni shirika la kutetea haki za watoto jimboni Ituri liitwalo Baraza la Watoto wa Jimbo ndo lilionya serikali na mashirika mengine ya kusaidia watoto kuhusu hali hiyo. Kwa mujibu wa shirika hilo, zaidi ya watoto 100,000 hadi 200,000 ambao wengi ni wakimbizi wa ndani walikimbia bila wazazi wao. Kila mara wanatoroka kambi na kuingia mitaani kutafuta vipi wanaweza kupata chakula hadi kulala ndani ya masoko. Huyu hapa ni David Ramazani, mmoja wa wasimamizi wa shirika hilo.
Hapate usaidizi sana. Mtakuta kwamba kwa mfano hapa ku tauni ya Bunia watoto wamekuwa wengi sana ambaye wametembea barabarani kuomba pesa. Mimi ni mkimbizi, mimi niko ya mashangao sana tangu watoto wa miaka 3 4 wametembea barabarani.
Kwa mujibu wa David Ramazani, vita ambavyo vilianza mwaka 2017 hadi leo vinasababisha watoto kuongezeka. Mashirika nyingi ya kimataifa yameanza kushindwa kutoa misaada.
Washirika wengine pia wamejua ile hali, na shirika ya watoto ambaye sisi tunaendelea kushinikiza, wanafaa ma report mbalimbali, ma rapport mbalimbali na ma plaidoyer mbalimbali ya kuomba serikali na washirika zingine ambayo wamekuwa na uwezo ama msaada kuwasaidia wale watoto wapate kuishi maisha ambaye imestahili.
Ramazani, unahisi suluhisho ni nini?
Ya muhimu sana ni kwamba government yetu ya Kongo iweze kujitahidi juu ya kurudisha amani popote pale, juu kama amani ya irudi, wale watoto wote ambayo wamepatikana bila msaada yoyote hawataishi vizuri na ni hatari kwa nchi nzima. Wengi sana ambayo wametembea barabarani, wale watoto wasome, wale watoto hawana hata maadhibisho moja. Kesho watoto watakuwa tena chanjo la vita ingine, kwa mfano chanjo la wizi, juu hawakupata maadhibisho na hawakukomea ndani ya hali iliyofaa.
Kwa miaka 4 sasa, jimbo la Ituri limekabiliwa na ukosefu wa usalama kulingana na vita vipya vya kikabila kati ya Hendu na Lema. Walioathirika zaidi na vita hiyo ni watoto ambao wengi walikimbia bila wazazi.
Taarifa yake Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa. Naam, na kulia kwangu namuona David Nkya. Nkya, hivi mwezi unaitwa nini?
Oh yes.
Oh yes. Huu mwezi oh no. Haya, tupeleke viwanjani.
Kuna baadhi wanasema una siku 30, kuna baadhi wanasema una siku 50, kuna baadhi wanasema ni mwezi miwili ndani ya mwezi mmoja.
Na umetajwa kuliko miezi mingine, kwa nini?
Anyways, tutajua.
Oh no, twende waja.
Usiku wa kuamkia leo basi imepigwa michezo mbalimbali, tukianzia na mchezo wa kimataifa kwa wachezaji wa ndani barani Afrika, CHAN, Libya 0 Niger 0.
Oh no.
Mchezo wa pili ukiwa baina ya DR Congo iliyochapa Congo Brazzaville 1-0. Leo kutakuwa na michezo miwili, Morocco dhidi ya Togo, huku Rwanda wakipepetana na Uganda. Vita Afrika Mashariki katika soka hii. Ulaya, Liverpool ikabanwa mbavu na United kwa matokeo ya 0-0. Sasa mashabiki wa United Mubali wanaomba ulinzi kwa sababu timu yao ipo kileleni mwa ligi ikiwa na alama 37 tofauti na alama 2 dhidi ya Manchester City alipo nafasi ya pili baada ya kuichapa Crystal Palace 4-0.
Mbwembwe hizo.
Wakati huo meneja wa United Ole Gunnar Solskjaer amesema timu yake imekosa nafasi ya kuifunga Liverpool kwa sababu baadhi ya wachezaji wake hawakutumia vizuri nafasi walizopata ili kuweza kupata magoli. Bayern Munich 2 Freiburg 1. Italia kukaa na mchezo mkali kabisa kati ya Internazionale Milan iliyoichapa Juventus ya Cristiano Ronaldo goli 2-0. Leo Arsenal watawaalika Newcastle saa 5 kamili za usiku. Kwingineko, wachezaji 72 watakaoshiriki michuano ya Australian Open sasa wamefungiwa kwenye vyumba vyao vya hoteli baada ya vipimo kuonyesha kwamba wameambukizwa virusi vya corona. Wachezaji 25 ambao pia wamefuzu michuano hiyo waliopo njiani kwenda Melbourne au kwa Australia mubali, lazima nao pia wajitenge kwa siku 14. Waandaji wanasema michuano hiyo lazima ifanyike kwa sababu tayari kila kitu kimekwenda sawasawa, na wanasema kwamba wachezaji watachukua tahadhari ili wasiweze kuambukizana. Tuhitimishe na tetesi za soka.
Ambapo Juventus inajiandaa kuwakilisha ombi la kumsajili kiungo wa Manchester United Paul Pogba mwishoni mwa majira ya joto, licha ya kwamba United wako katika hali ngumu ya kumwachia kijana huyu. Wanasema kwamba kama kawaida Waswahili hawakosi maneno. Huyu bwana anasema unavyochelewa kuamka watu wanajua kwamba umetoboa kimaisha ama mfanikiwa kimaisha, kumbe unapunguza muda wa kuteseka siku nzima.
Unaomboleza. Namna hiyo ndivyo alivyoondoka Nkya. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Imetimia saa 12 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 15 Afrika ya Kati. Habari kuu asubuhi hii, serikali ya Rwanda imeamua kufunga shule zote za mjini Kigali kufuatia ongezeko la maambukizi ya korona. Zaidi ya watoto 100,000 waliokimbia mapigano katika jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanahitaji msaada wa haraka. Na katika gumzo hii leo tunauliza ni kwa nini katika chaguzi nyingi Afrika upande wa upinzani ama wanaoshindwa ni lazima wapinge matokeo na kulalamikia mwenendo mzima wa kampeni. Na je, nini kifanyike? Hii ni BBC. Hiyo msikilizaji, namna hiyo nikiangalia mtandao wa BBC hapa kuna habari nyingi zinazofanya vizuri. Bobi Wine ahofia maisha yake Uganda, lakini pia angalia humu kuna kibonzo hapa, anasema watumiaji wa mtandao wa Instagram wanaoikera serikali ya Iran. Ingia humo, lakini pia angalia siri uchaguzi mkuu Uganda 2021. Kwa nini Yoweri Kaguta Museveni ameshinda katika uchaguzi huo? Ingia katika mtandao wetu uweze kusoma kwa kina. Lakini ikiangalia ujumbe wako katika mtandao wa Facebook, Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Tanzania, unasema serikali ya Kongo inapaswa kujipanga sawa ili kuimarisha usalama wa taifa hilo ili kuwanusuru watoto na raia wengine. Padri Kotela wa Moshi, Tanzania, unasema tahadhari bado zinahitajika vema juu ya COVID-19, maana ugonjwa huu bado ni changamoto kubwa. Lawena Nsonda wa Makongoro Sichunya, Tanzania, Mbeya, wewe unasema kwamba malalamiko baada ya uchaguzi Afrika linataka kuwa mazoea yanayotaka kuzaa tabia, na hata mataifa mengine kama Marekani nayo yameanza kuiga mwenendo huo. Hii ni BBC. Naam, na sasa tuangalie taarifa nyinginezo. Nafisa Hamadu ni mfanyabiashara nchini Niger anayetengeneza na kuuza vyakula vya wanyama, vyakula vya kutokana na mabaki ya mimea. Ni mwanamke wa kwanza kufanya biashara hiyo nchini humo, kama anavyoelezea mwenyewe kwenye taarifa inayokuja. Anataka kuwa mfano mwema kwa wanawake duniani na kuwatia moyo kushiriki katika biashara wanayopenda bila kujali jinsia. Hebu tumsikilize.
Kile ambacho watu wanafikiria mwanamke wa Niger hawezi kufanya, nimeonyesha dunia nzima kwamba tunaweza. Jina langu ni Nafisa Hamidu. Mimi ni meneja mkuu wa Salma, kampuni inayotengeneza na kuuza vyakula vya wanyama kutoka kwa mabaki ya mimea. Vyakula tunavyotengeneza sana sana ni vile vya wanyama wanaokula mimea, wadogo na wakubwa. Vyakula vyetu vina virutubisho na ni tofauti na vile tunavyovipata sokoni. Ni tofauti sana. Tumevitengeneza kutumia malighafi yenye virutubisho vingi. Tumeunda michakato mbalimbali. Nimeshirikiana na taasisi ya utafiti hapa Niger almaarufu kama Indran.
Un produit qui est
Ni bidhaa inayojumuisha maganda ya ngano, keki ya mbegu za pamba, chokaa, chumvi na vitu mbalimbali. Pia ina matawi ya mtama. Kwa jumla tuko watu 10.
par jour.
Tunaweza kutengeneza mifuko 200 ya bidhaa kila siku, kati ya mifuko 100 hadi 200. Wakati mwingine tunaweza kutengeneza hadi mifuko 400, inategemea na hitaji la wateja wetu.
C'était très compliqué.
Mwanzo wetu ulikuwa mgumu sana. Sikuwa najua ujasiriamali unahusisha nini. Nilianza bila mafunzo wala mtu wa kunisaidia. Nilijifunzia kazini na kukabiliwa na tatizo la mtaji, kwa sababu ni vigumu sana kama hauna pesa zako binafsi. Kuwa karibu na wafugaji kila saa, niliona shida yao ni vyakula, jinsi ya kuwapa mifugo vyakula vyenye virutubisho, na hilo lilinifungua macho. Kama mwanamke, ujasiriamali hapa Niger ni mgumu sana. Kila tunapotaja vyakula vya mifugo, watu Tarajia kuona mwanamume ila sio mwanamke.
Et je me suis lancée.
Nilikubali changamoto hii ili nionyeshe watu kwamba kuwa mwanamke hakumaanishi huwezi kufanya biashara kama wanaume. Kuanzia mwaka wa 2014 watu waliwaza sana kuhusu jinsi ninavyofanya kazi hii, jinsi ninavyofaulu. Ninapambana sana kuwa mfano kwa wengine. Nataka niwe mfano mwema kwa dada zangu, niwe mfano kwa wanawake wote kote duniani. Ninaelewa kitu kimoja, lazima upende unachokifanya ili uweze kufaulu maishani.
Namna hiyo ni habari za Nafisa Hamadu ambaye yeye ni mwanamke mfanyabiashara jasiri huyo. Na sasa moja kwa moja, msikilizaji, twende katika gumzo la leo ambapo kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amesema kwamba anatishwa usalama wake wa maisha kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Alhamis ambapo Rais Kaguta Yoweri Museveni aliweza kushinda kiti hicho na hivyo basi kuongoza muhula mwingine wa sita kuliongoza taifa hilo. Mwanamuziki huyo aliyebadilika na kuwa mwanasiasa aliambia BBC kwamba alikataa matokeo ya uchaguzi huo. Anadai kwamba kulikuwa na udanganyifu chungu mzima licha ya Rais Museveni kuuita uchaguzi huo kuwa huru na haki. Anadai kampeni zilikabiliwa na ghasia ambapo makumi ya watu waliuawa. Pia imekuwa ni jambo la kawaida kwa chaguzi nyingi barani Afrika, matokeo yake kupingwa kila yanapotangazwa na malalamiko mengi kuibuka. Hapa Bobi Wine mwenyewe anabainisha mapungufu ya uchaguzi wa Uganda.
We demand an international, and we know that the United Nations can sanction.
Tunahitaji jumuiya za kimataifa kutizama uchaguzi huu.
We also request the international community to join our voice as we demand immediate release of all political prisoners, and also to add their voice and demand me and my wife to be immediately released from house arrest because we are not in charge of any crime and our lives are in danger.
Tunafahamu ya kwamba Umoja wa Mataifa unaweza kuweka vikwazo, lakini pia tunaziomba jumuiya mbalimbali za kimataifa kuungana na sisi wakati huu ambapo tunataka kuachiliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa na pia kutusaidia sisi, hususan mimi na mke wangu, kuachiliwa mara moja kutoka kwenye kifungo cha nyumbani, kwa sababu hatuna tuhuma za uhalifu wowote na maisha yetu yapo hatarini.
Namna hiyo ni Bobi Wine, mwanasiasa huyo na mwanamuziki kutoka nchini Uganda, akisema maisha yao yapo hatarini. Lakini malalamiko yote hayo yamekuja ama kushika kasi zaidi mara tu baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi nchini humo. Leo katika gumzo tunauliza, kwa nini katika chaguzi nyingi Afrika upinzani umekuwa ukipinga matokeo na kulalamikia mwenendo wa kampeni baada ya matokeo, na je, nini kifanyike? Kujadili kwa kina kwa njia ya simu hapa naungana na Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda. Saidi, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, ni salama kabisa.
Karibu sana Saidi Msonga. Ni kwa nini matokeo mengi ya chaguzi barani Afrika yanaishia unakuta labda upinzani ama upande ulioshindwa kukataa matokeo mapema tu baada ya matokeo kutangazwa na kuzusha marumbano ya mara kwa mara? Utasikia nimeibiwa kura. Kwa nini inakuwa hivi?
Kimsingi uchaguzi ni zoezi ambalo ni la kisheria, ni zoezi ambalo hutengenezewa utaratibu ni namna gani linafanyika. Kwa hivyo washiriki wa uchaguzi huwa wanajua kabisa kwamba shughuli zote zinazoambatana na tukio hilo zinapaswa kuzingatia matakwa ya sheria iliyowekwa kusimamia jambo hilo. Kwa hivyo malalamiko yanayojitokeza huwa ni pale tu ambapo watu wanahisi kwamba labda pengine sheria zilizowekwa kwa ajili ya kusimamia jambo muhimu kama hilo la kuwapa haki raia za kuchagua viongozi wao hazikuzingatiwa katika usimamiaji wa zoezi hilo, ndio huwa inakuwa msingi wa malalamiko hayo.
Na Msonga, tuangalie sasa tukirejea kwa Bobi Wine kama ambavyo tumemsikia hapo awali akiwasilisha maeneo ambayo haridhishwi. Unazungumziaje hatua hii ya Bobi Wine kuyakataa matokeo ya uchaguzi huu akiwa na madai mengi tu kwamba uchaguzi haukuwa huru na kwamba amezitaja baadhi ya dosari na mwenendo mzima, manake gurudumu la uchaguzi kuanzia ule mwenendo mzima. Kwa nini sasa mwenendo huo kuulalamikia?
Ilitarajiwa kwa sababu tangu wakati wa kampeni kulisha kuwa kumeanza kuonekana viashiria vya kwamba pengine jambo hili linaweza likaendeshwa katika mazingira ambayo hayatatoa usawa na haki kwa wananchi wanaoshiriki kupiga kura, lakini hata hao wagombea wenyewe ambao wameushiriki uchaguzi huu, kutokana na namna ambavyo kulikuwa kuna ghasia za hapa na pale, namna ambavyo vyombo vya usalama vilikuwa vikijaribu kushughulika na hawa wanasiasa ambao walikuwa wamegombea. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna dalili kwamba hata baada ya uchaguzi pengine mambo yanaweza yasiende ilivyotarajiwa na malalamiko kama haya yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo hatua aliyoichukua Robert Kyagulanyi ni hatua ambayo anatumia haki yake kama raia wa Uganda kwa kutumia sheria, kwa maana ya kwamba haridhiki na kile ambacho kilitokea siku ya uchaguzi, na kwa mantiki hiyo ameona kwamba njia pekee ya kufanya pengine si vurugu mitaani, isipokuwa kufuata mkondo wa sheria, kujaribu kutafuta haki yake. Kwa hili ndio
Naam. Lakini Msonga, wakati anatafuta haki yake, tume huru ya uchaguzi nchini Uganda, serikali ambao ndio walikuwa wasimamizi wakuu walikwisha kusema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Kwa nini aweze kupingana na msimamizi mkuu ambaye ni tume ya uchaguzi namna hiyo?
Tume ya uchaguzi ndiyo ambaye pia msimamizi wa uchaguzi wenyewe na ndio mlalamikiwa. Kwa hivyo ni kwa upande wake, kwa kuwa amesema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, lakini kwa upande wa walalamikaji wanaona kwamba mambo hayakwenda vizuri, na ndio maana Bobi Wine amejaribu kukusanya ushahidi na ameahidi kwamba ataufikisha mahakamani. Kwa hiyo pengine baada ya shauri hilo kufika mahakamani na ushahidi ambao umekusanywa ukawasilishwa, mahakama itakuwa kwenye nafasi ya kuweza kupima hoja za pande mbili na kuweza kufanya maamuzi kwamba zoezi zima la uchaguzi lilikuwa katika hali ya namna gani, kama kulikuwa kuna uhuru na haki, ama pengine kulikuwa
Naam. Lakini Msonga,
ni swala la kusubiri.
wakati tukiangalia yote hayo, mzunguko ulipokuwa ukiendelea, hatua zote, kunakuwa na mawakala, kwa nini sasa katika hatua hizo zote katikati hapo pasibuke, ama ndo huo ushahidi unaosema atauwasilisha?
Kwa namna ambayo
Naam. Namna hiyo ni Msonga, hapo ulipotea kidogo, unasema kwa namna.
tofauti
Naam.
majumuisho, hasa katika eneo la majumuisho, vituo ambako mawakala walikuwepo, ni kama zoezi lilianza kwenda vizuri, lakini hali ya mambo ilibadilika baada ya matokeo kuanza kutangazwa.
Endelea Msonga.
Sasa nadhani kama kutakuwa kuna chochote ambacho wanaamini kilifanyika na hakikuwa sawa, basi hicho kitafahamika kulingana na ushahidi utakaowasilishwa. Kwa hiyo ni suala la kusubiri na kuona kile kilichokuwa kimepatikana katika vituo vya kura ndicho kilichoenda kutangazwa katika majumuisho ya mwisho. Nadhani hapo ndio sehemu ambapo kumekuwa kuna hisia za kwamba pengine kulikuwa kuna mazingira ya kuvuruga uchaguzi yalifanyika.
Naam, kabla hatujaendelea kuangazia kwa kina Msonga, tuangalie hapa katika ujumbe wa wasikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Huyu anaitwa Frank Nyanti wa Dar es Salaam. Anasema viongozi wengi wa Afrika hasa ambao wako kwenye madaraka, yeye amesema system ama uongozi, hawapendi kuachia madaraka. Wengine hata kama watashindwa kwenye sanduku la kura, wao hawataki kuondoka. Na akawa ameweka nukuu hapo ya Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kuwa aliyekula nyama ya mtu hawezi kuacha. Ujumbe wa msikilizaji wa Msonga. Lakini pia kutokana na uchaguzi huu hapa wako wengi wanaoendelea. Turejee katika kuangazia kwa kina wakati tukiangalia pia ujumbe wa msikilizaji Msonga, kama nanisikia, kwamba sasa Waswahili walisema mazoea huzaa tabia. Tabia hii ya chaguzi nyingi za Afrika kuibuka upinzani inakuwaje tena? Namna hiyo hakuna la ziada. Anaitwa Leonard Mubali. Jioni ni Dira ya Dunia, msimamizi ni David Nkya. Shukran kwa leo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.